Katibu wa Taasisi ya Jamii Mpya Mkoa wa Pwani Rehema Mwinjuma Kawamba amewataka Watanzania kujitokeza kuhesabiwa ili kuweza kuisaidia serikali kupata idadi kamili ya wananchi wake kwa lengo la kuimarisha mambo ya kiuchumi na ajira. Ameyasema hayo kwenye kampeni ya Mama Yangu Nchi Yangu iliyofanyika wilayani Bagamoyo kwa dhumuni la kuhamasisha sensa ya watu na makazi, utalii na uwekezaji.
Tumekuja pia hapa kufanya matembezi ya kuhamasisha watu siku ya tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2022 kujitokeza kuhesabiwa ili kuweza kuisaidia serikali yetu kupata idadi kamili ya wananchi wake kwa lengo la kuimarisha mambo ya kiuchumi, mambo ya kiusalama, mambo ya ajira na kadhalika. Lakini vile vile napenda kuchukua fursa hii nikiwa kama katibu wa Jamii Mpya mkoa wa Pwani kuwahamasisha vile vile wanapwani pamoja na Watanzania wenzangu kwa ujumla kufanya masuala ya kitalii, yaani kutembelea maeneo mbalimbali. Kama tunavyoona mkoa wetu wa Pwani una vivutio mbalimbali, hususan vivutio vya asili kama misitu. Mfano kwa Pwani una msitu wa Pugu Kazimzumbwi na vivutio kama vya Malikale ama vya kihistoria ambavyo kwa mfano kama hapa Bagamoyo mji mkongwe, lakini pia kuna eneo kama la Kaole, lakini vile vile mkoa wa Pwani una vivutio vya utamaduni kama ngoma za asili, kuna vyakula vya asili, jando na unyago na kadhalika. Napenda kuwakaribisha Watanzania wenzangu na hata wasiokuwa Watanzania kuja mkoa wa Pwani kuwekeza. Pwani ni eneo salama. Pwani mkoa wa Pwani ni mkoa ambao unavutia, ni mkoa ambao una vitu kadha wa kadha ambavyo vina support uwekezaji.
Kwa upande wake, Bi Hanifa Checheta ameomba wananchi kutoa hamasa kwa watu walioko majumbani ili waweze kujitokeza na kuona utalii katika wilaya ya Bagamoyo na maeneo mengine ya nchi.
Tutoe hamasa kwa wengine mliokuwa majumbani, jamani, msikae, mtoke mje mjionee utalii uliokuwa ndani ya Bagamoyo na maeneo mengine ya nchi yetu. Na tuna lugha tunasema sisi hapa kwamba ni chite ukae, nendeni mrudi. Kwa hiyo tutoe hamasa kwa wenzetu waliokuwa majumbani, Jamii Mpya tumeanza na wengine mtafuatia. Kwa hiyo tuwakaribishe sana katika mji mkongwe wa Bagamoyo, mje mjionee vitu mbalimbali, vivutio vingi vingi sana.
Aidha, mkurugenzi wa Twiga Entertainment Bi Mariam Ahmed amewasihi Watanzania pamoja na makampuni mbalimbali kuweza kushiriki katika uhamasishaji wa sensa.
Nipende kuwasihi Watanzania wenzangu, kampuni ambazo zinashiriki masuala mbalimbali zishiriki na serikali pamoja katika kuhamasisha mambo ya sensa ili kuhakikisha jamii zetu zinaletewa maendeleo ambayo yanafanana na jamii husika. Kwa hiyo kama maendeleo hayaji kwa wakati, basi manake hesabu haiko sawa sawa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anahitaji kujua kwamba hesabu ya wananchi wake, miundombinu, hali ya afya, hali ya elimu ipoje ili aweze kuboresha zaidi. Nia na madhumuni ya Mama Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha anafuata safu za viongozi wenzake na kuweza kuhakikisha maendeleo yanafika kwa wakati na kwa muda sahihi.
Nchi yote yenye maendeleo lazima ipange takwimu zake, idadi ya watu sahihi katika maeneo yake, ili kupanga mambo ya uchumi, mifugo, huduma za jamii na maendeleo na kadhalika. Kwa hiyo tunampongeza sana Mama Samia Suluhu Hassan kufanya zoezi la sensa. Sasa ni zoezi zuri katika kila baada ya miaka 10. Lakini safari ni sensa aina yake ni ya kipekee, tunampongeza mama. Maana ina madodoso mengi na watu wamejipanga kwa mtiririko maalum. Hivyo basi kwa ujumla wetu mimi niko tayari na wenzangu mpo tayari? Tuko tayari. Na wananchi kwa ujumla tunahamasisha kuhesabiwa ili kupata maendeleo. Lakini pia pwani hasa Bagamoyo ni bwaga moyo. Hata walipotoka watumwa kufika hapo wakabwaga nyoyo zao katika mambo wametoa mizigo salama, na kama kuuzwa kama kuwa huru ni kwenye kubwaga bwaga, hii inaitwa ni bwaga moyo. Karibuni sana. Kuna vituo vya utalii vingi, fukwe za bahari nzuri, kuna maeneo ya viwanda kuanzia mkoa wa Pwani, wilaya zingine mpaka Bagamoyo, maeneo pia viwanda vipo.